Sheikh asema au kana mumathilan lima shuhida lahu bisiha fayakunu hukmu almithli mithlahu. Tumesema katika sura ya kutambua usahihi wa ibada ma shuhida lahu bisiha, tukio ambalo limeshuhudiliwa kuwa hili kila mmoja akashuhudia kwa ni sahihi. Ima tukio limeshuhudiliwa kuwa ni sahihi au imejulikana kuwa limeafikiana na amri ya sheria katika nini kusihi kwake, kwa kuwa kalifanya kwa mujibu wa amri au sheria ilivyofanyaje ilivyoamrisha, au kana mumathilan lima shuhida lahu bisiha, au ikawa ni lenye kufananizwa na ambalo limeshuhudiliwa kuwa ni sahihi. Yaani maana yake nini? Imefanyika tukio fulani, nasema bana lile naona sura yake imesihi, kisha likapatikana jingine kwamba hili mwaliona lafanana lile, lilisihi kwa kigezo hiki na hiki na hiki, pia hili ni sahihi kwa sababu kigezo hiki na kinapatikana pia huku. Kwa hiyo anasema hivi, fayakunu hukmu almithli mithlahu, inakuwa hukumu ya mfano ni mfano mfano wake. Yaani kwa kuwa umelifananisha na lile ambalo lishuhudiwa kuwa ni sahihi, ile ambalo utalifananisha na lile katika usahihi wake. Hiyo ni moja katika nini, njia za kutambua usahihi wa ibada. Wasahihu min al-uqud, na kilichokuwa sahihi katika uqud, uqud jambo ya aqdi, aqdu nikah, aqdu tijara, aqdu al-ijara, pia mambo ya kukodisha, mambo ya biashara, mambo ya ndoa, mambo ya akdi za kujenga na mengine mengi katika mambo ya uqud. Tunajuaje kwamba hii akdi imesihi? Imma aqdu nikah au aqdu tijara. Ma tarattabat atharuhu ala wujudihi katarattubi almilki ala aqdi albay'i mathalan. Asema tunajuaje kuwa hii biashara au akdi hii imesihi? Ma tarattabat atharuhu, kuangalia kile ambacho zimethibiti, zimepangika athari zake, imepatikana athari ya hii akdi ala wujudi, hiyo kupatikana kwake. Yaani baada ya kuwa ishapatikana akdi imefungika, tunajua imesihi kwa kupitia nini? Kataratubil milki ala aqdi albay. Kama mfano ushafanya biashara, bageni labda kitabu hiki na kiuza bana kwa 3000, bana 3000 sina, nitakupa 2800, tukakubaliana, ukampa 2800 ukachukua nini? Kitabu. Hii akdi imepatikana haijapatikana? Umemiliki kitabu, hujamiliki? Kwa kitendo cha kumiliki kitabu na akamiliki pesa, hii tusema akdi ni sahihi. Ile nimekuozesha fulana binta fulani, kisha makubaliana, takbira zikapigwa, baada ya kuona kuwa yaliyofanyika yote masharti yamepatikana, kila kitu, na wali yupo akafanya ile ndoa ikasihi, ikafungwa. Tuangalia athari yake hii akdi hii, bora akdi imepatikana, ndoa imefungwa na huyu akakabidhiwa mke wake, tutasema hii akdi ni sahihi. Kwa nini? Matunda yake yamepatikana kwa kumilikisha nani? Yule mke. Unajua kwa njia hiyo, upande wa nini? Akdi. Upande wa biashara, upande wa ibada, ma badaat bihi adhimmatu wa sakata bihi at-talab. Upande wa akdi ni kule kupatikana kwa ile akdi, kisha baada ya akdi kupatikana matunda yake, hasa watu wakaanza kuondoka, kuambia kama shike mkono na nini, nasema hii akdi imesihi kwa kuwa umemilikishwa nani? Mtoto wa watu. Na mfano hizo, au kama ni vitu, kama ni gauni, kama ni kitabu, ushapeana kwa Sheikh Makame, ushamalizana, hii ni akdi imesihi na mfano hivi. Wala yakunu shay'u sahihan, wala kitu hakiwi sahihi illa bitamami shurutihi wa intifai mawani'ihi, kitu hakiwi sahihi isipokuwa kwa kutimia sharti zake na kuondoka vizuizi vyake. Yaani sharti za biashara zinajulikana kadha kadha kadha, na isiwe na mawani zozote.
Kuwa uwe unamiliki ile biashara unaifanya ni ya kwako, sio ya mtu. Kama ni ya mtu na hujapewa idhini, kuna mani'u. Ikiwa tumefanya biashara hii na hali ya kuwa si chako, kwa kuwa kuna mani, biashara hii haijasihi. Ni mtoto mdogo ambaye mnauziana naye, anauza kitabu, anauza chochote anachokiuza, lakini si mukallaf. Ile biashara mtakayoifanya, ukimpa pesa ukachukua kitu, hii biashara si sahihi. Kwa nini? Kuna mani. Mani ni ipi? Huyu bado ni si mukallaf, hawezi kufanya matukio haya katika biashara. Lazima kama ni chake atafute mukallaf au nadhiru, msimamizi wake afanyaje? Amsimamie afanye biashara. Ndio maana moja katika ni mawani. Kwa upande wa biashara inakuwa hivyo, au upande wa akdi yoyote au usahihi wa jambo lolote, itimie sharti zake na nini na kuondoka nini mawani, vizuizi ambavyo vinapelekea kutosihi kwa ibada hiyo au akdi hiyo. Mithalu dhalika fi ibadati an yatiya bisala, msaliji ailete swala, kwa maana aswali fi waktiha, katika wakati wake, tama shurutiha, hali ya kuwa imetumia nini sharti zake hizo swala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibati na wajibati swala. Akishafanya haya, asema hii swala ni sahihi. Mithalu dhalika fi al-uqudi an yaqida bay'an tamatan, aifunge aqdi bai'i, manake afanye biashara ya bei ya kuuziana, tamata shurutiha, hali ya kuwa zimekamilika sharti zake, almaarufa, ambazo zinajulikana, na antifai mawani'ihi, pamoja na kuondoka nini vizuizi. Kwa hiyo hapa lazima urudi kwenye fiqhi kujua shurutul bai'i ni zipi na mawadi'u albai'i ni yapi. Hapa tunazungumzia usul fiqhi tu, ingii kwa upande wa nini, kwa mambo ya alfiqhi. Fa in fuqida shartun min ashuruti, ikikosekana sharti miongoni mwa masharti, au wujida almani'u min almawani'i, ipatikana kizuizi miongoni mwa vizuizi, imtana'at as-sihha, kule kusihi kutazuilika. Mithalu faqdu sharti au faqdi sharti fi al-ibada an yusalli bila tahara, mtu akisali bila tahara ibada imekosa nini? Sharti, na haitosihi. Mithalu faqdi sharti fi al-aqdi an yabi'a ma la yamlik, auze kitu ambacho hakimiliki. Manake unamuuzia ndugu yako samaki huko baharini, pale hamiliki yote, na wewe nakubali, naambiwa nakuuzia samaki, namuona yule, tumalizane kabisa, mimi nitakuletea samaki. Akisikia akipotea, manake akdi hiyo haitasihi kwa sababu ukimiliki. Au nakuuzia ndege wa angani wa kupaa kware, pia haitosihi biashara hiyo kwa kuwa ukimiliki kile kitu mpaka hiyo umekishika mkononi, mnapeana hapo kwa hapo. Ima kama itatokea ukimiliki, lakini unanielezea wasifu wake kile kitu, kisha tusubiri, ikija na wasifu ule ule nakupa nini pesa yako. Hii biashara pia inakubalika, na ndio biashara nyingi sasa zinafanyika kwa njia za mitandao. Unaagiza gari fulani unalohitaji, unaonyesha katika mtandao, ndani sijui kipi, ni kila kitu mpaka inavyotembea, ndio unaiona ile milioni kadhaa. Kwa hiyo tuma pesa, tumie kifaa. Ikija ni kinyume cha makubaliano, ile sifa haipo, inabidi ukirudishe, haikubaliki tena. Hii kuna bai'u salaf na bai'u asalam, kuna masala ya kifiqhi pia itazungumziwa katika maeneo yake. Tutafuta kituo. Wa mithalu wujudi al-mani'i fi al-ibada, na mfano wa kupatikana kizuizi katika ibada, an yatatawaa binafli mutlaqin fi waqti an-nahy, mtu atekeleze ibada ya sunna mutlaq katika wakati ambao umekatazwa. Nafyu wakati an-nahy, kuna nyakati ambazo ni wakati kuswali, si ndio? Labda baada ya salatu alfajiri mpaka jua lipande kidogo, baada ya alasiri, si muda gani, baada hivyo zile nyakati ukaswali tu rakaa zako mbili za sunna ambazo haina sababu, hii baada yako inakuwa ni batil. Lakini kama ni tahiyatul masjid baada ya salatu al-asri, baada ya salatu al-fajri, hizi ni sababu, hata ukiswali haibatiliki kwa kuwa Hii sio sunna mutlaqa, ina ni muqayyada, kwa kuwa naiswali hii kwa kuwa ni tahiyatu almasjid. Rakaa mbili hizi ni za udhu, si hizi ni dhuha, hivyo katika mfumo wa namna hiyo, kama ni wakati ambao ni manhiyu. Mithalu wujudi almani'i fi alaqdi an yabi'a man talzamu aljum'atu shay'a, ni kuuza mtu ambaye inamlazimu Ijumaa chochote. Yaani wewe Ijumaa kwako ni wajibu, kisha inaadhiniwa, khatibu anapanda katika mimbar, unaanza kufanya biashara. Ile biashara hata kama utaifanya, lakini si sahihi mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe Ijumaa kwako ni nini? Ni lazima. Lakini akiuziana msafiri na mwanamke, huku hutuba inaendelea, wala hakuna shida, kwa sababu mwanamke Ijumaa kwake si wajibu, msafiri kwake si wajibu. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari katika masala haya. Man ayabia man talzamuhu aljum'atu shay'an ba'da nidaiha thani, baada ya adhana ya ngapi? Ya pili, ile ambayo khatibu anapanda katika mimbar, ala wajhin la yubahu, kwa njia ambayo si halali. Kwa kuwa si halali kwa ambaye Ijumaa inamlazimu kufanya biashara wakati wa anidau thani, wakati wa nini? Wa adhana, na khatibu anapanda wapi? Mimbar. Ama ambaye Ijumaa kwake si wajibu, muda ule hata akiuza akinunua wala haulizwi, kwa kuwa Ijumaa kwake si nini? Si wajibu. Kwa ili ipatikane kizuizi ni kuuza wakati huo, na mtapeana hizo pesa, lakini ile biashara inakuwa si sahihi, kwa kuwa imefanyika na mtu ambaye Ijumaa kwake ni nini? Ni wajibu, na ameamua auze ili asikose hiyo biashara yake. Hii ni mmoja katika maelezo mafupi ambayo yanahusiana na kusihi katika masala ya kiibada, mawani ni zipi? Haya ndiyo baadhi ya mafungu machache ambayo ninafikiri tumeyaona. Ama nukta ya mwisho ni al-mutlaq, an-nafl al-mutlaq huwa ghairu al-muqayyad bisababin. Naflu ya moja kwa moja ambayo ni mutlaqa mursal ni ile ambayo haijafungwa kwa sababu yoyote. Falmuqayyad mithlu salati dhuha, imefungwa hiyo swala ya dhuha, wa tahiyati almasjidi wa nahwihi, maana mfano hizi ni muqayyada kwa kuwa unaifanya kwa sababu hii. Yani namba tatu asema huku tuache walfasl lughatan, tutakuja kuanzia adhaibu dayaan wa khasra, tutakuja kuanzia katika nukta hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan